بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Sarih Sunna الإمام أبي جعفر الطبري رحمه الله تعالى بشرح الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulifikia تعريف السلف للإيمان. قال رحمه الله تعالى: حدثنا علي بن سهل الرملي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال سمعت الأوزاعي ومالك بن أنس وسعيد بن عبد العزيز رحمهم الله ينكرون قول من يقول إن الإيمان إقرار بلا عمل، ويقولون لا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان. يقول الشيخ الراجحي حفظه الله: هذا أثر عن ثلاثة من التابعين وسنده حسن. Hii ni athar iliyopokelewa kutoka kwa watatu katika tabi'in, Al-Auza'i, Malik ibn Anas na Sa'id ibn Abd al-Aziz. Sanadi yake ni hasan. وفيه أنهم ينكرون قول المرجئة الذين يقولون إن الإيمان إقرار بلا عمل. Na katika hii athar ndani yake wanawavyuoni hawa wakubwa watatu katika tabi'in ni wenye kupinga vikali na kuikataa kauli ya Murji'a ambao wao husema innal imana iqrarun bila amali. Murji'a wasema imani ni kukiri ndani ya moyo peke yake, hata mtu asipofanya amali. Hii ni kauli ya Murji'a. Na hao wanawavyuoni wakubwa watatu walipinga hili jambo na kulikataa kuwa hii itikadi si sahihi. فيقول هؤلاء العلماء التابعون رحمهم الله: لا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان، هو التصديق والإقرار. Wakasema hao wanawavyuoni watatu katika tabi'in kuwa hakuna iman bila amali, ni lazima iman ndani yake ingie amal. Kadhalika hakuna amal bila ya iman, bimaana mwenye kufanya amal na hana imani ndani ya moyo wake, basi huyo amali yake haitamfaa chochote. Na imani ni kusadikisha na kukiri ndani ya moyo kwa yale ambayo ni wajibu juu yako kuyaamini.
Qawluhu la imana illa bi'amal fala budda lahu min amalin yatahaqqaqu bihi al-iman. Hamna budi na ni wajib, ni lazima kupatikane amali, amali hile ihakiki imani yako kuwa imani yako ni ya kweli. Wa illa sara ka imani Iblis wa Firaun, la sivyo itakuwa ni sawasawa na imani ya Iblis na Firaun, haiwanufaishi chochote. Haithu annahum istakbaru anil amali falam yatahaqqaq imanuhum bil amal. Hawa wawili walifanya kibri kutokamana na amali, pamoja na kuwa ndani ya nyoyo zao walikuwa wajua. Kwa hivyo imani zao hawakuzihakiki na vitendo vyao. Tukuchukulia mfano wa Firaun. Firaun alikuwa yajua ukweli wa Musa na kuwa aliyokuja nayo ni haki, hana shaka ndani yake. Ili ni jambo ambalo alilikiri Firaun ndani ya moyo wake. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kwa ndani ya nafsi yake alikuwa Firaun akiri na kujua ukweli aliyokuja nao Musa, na ndio maana Musa akamwambia laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair. Wewe Firaun ushajua, wewe wajua, sio kuwa eti alikuwa hajui, ajua kila kitu, kuwa Musa yuko katika haki na ni mtume wa Allah, na yale aliyokuja nayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, kuitakidi hivi ndani ya moyo wake Firaun kulimsaidia chochote? La, kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, kwa kibri alichokuwa nacho akaikataa haki, pamoja na kuwa alikuwa aitakidi ndani ya moyo wake kuwa alichokizungumza Firaun Musa alayhi salatu wassalam, Firaun alikuwa aitakidi ndani ya moyo wake kuwa alichokuja nacho ni haki na ni kweli, hakina shaka, lakini akafanya kibri ya kutofanya amali. Kwa yoyote ambaye atasema kuwa imani moyoni kisha hafanyi amali, huyo atakuwa amejifananisha na hao, waliyadhu billah. Qawlu wala amala illa biiman fala amala illa bitasdiqin fil batini yusahhihu lahu kasalati wasiyami fala tasihu illa biiman. Hakuna amal isipokuwa kwa kusadikisha ndani ya moyo imani inayosahihisha vitendo vyako, kama kwa mfano kitendo cha sala na saum. Hivi vitendo viwili havisihi isipokuwa kwa imani. Wa illa sara ka islami almunafiqin, la sivyo itakuwa ni kama Uislamu wa wanafiq. Fahum yusallun wa yasumun wa yahujjun ولكن ليس عندهم إيمان في الباطن يصحح هذا العمل. Wanafiq wao walikuwa wakiswali, wakifunga, wakihiji, lakini hawakuwa na imani ndani ya nyoyo zao inayosahihisha vitendo vyao. Liannahum mukadhibuna fil batini, kwa sababu ndani ya nyoyo zao walikuwa wakikadhibisha, sio kweli. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, walikuwa wakija wakimwambia Mtume sallam mbele yake kuwa sisi twashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah hahitaji shahada ya wanafiq, ajua kuwa huyu ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah ashuhudilia kuwa wanafiq ni waongo katika shahada yao hiyo wanayoitamka, si wa kweli. Kwa hawakuwa na imani katika nyoyo zao inaosahihisha matamshi yao na vitendo vyao. Walmuallifu huna ikhtasara wa lam yadhkur asnaf almurji'a. Mwandishi hapa alitaja kwa mukhtasar, kwa kifupi, kwa hivyo hakutaja aina mbalimbali za murji'a. ولم يذكر الأدلة من الكتاب والسنة على قول أهل السنة، na hakutaja dalili katika Qur'ani na Sunna zinazotilia nguvu kauli ya ahli sunna katika kuieleza imani. Fa ahlu sunnati yaqulun inna al-imana qawlun wa amal. Ahli sunna wasema kuwa imani ni matamshi na vitendo. Qawlun bil lisan wa amalun bil jawarihi, qawli ya ulimi na kutenda kazi kwa viungo. Yazidu bitaa wa yanqusu bil isyan, imani yazidi kwa taa na yapungua ile iman kwa mtu kufanya madhambi na maasi. Kwa iman baada ya kuwa mtu amekiri ndani ya moyo wake, kuna kutamka kwa ulimi na kuna kufanya vitendo kwa viungo. Na imani hii yazidi kila mja anapomtii Mola wake na kufanya amali njema, ile imani yazidi. Na imani yapungua pale mja anapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. والأدلة على أن الإيمان قول وعمل كثيرة. Na dalili zinazoonyesha kuwa imani ni qaul na ni amal ni nyingi sana katika Quran na Sunna. Mithal, katoa mfano قوله تعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Katika hizi aya Suratul Anfal aya ya pili mpaka ya 4, Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waumini, miongoni mwa sifa zao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Waswahili wa kwetu wasema nyoyo zao huenda zimbimbi, huenda mbio, huenda mbio zile nyoyo zao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, somewa Quran, zadatuhum imana, zile aya anapozisikia na kuzizingatia humzidishia yeye imani. Na hii ni dalili iko wazi kabisa ya ziyadatul iman, kuzidi imani kwa amali njema. Na haiwezi kuzidi isipokuwa ilikuwa katika upungufu, kisha ndio ikazidi. Kwa hivyo hizi aya ambazo zazungumzia kuzidi kwa iman ni dalili ya wazi kuwa kuna upungufu wa iman. Bimaana kabla ya kuzidi ilikuwa chini, kisha ikazidi. Kwa hivyo al-imanu yazidu wa yanqus.
Mpaka mwisho wa sifa za waumini alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wajhu al-istidlal. فذكر سبحانه أن وجل القلوب عند ذكر الله وزيادة الإيمان عند تلاوة القرآن والصلاة والزكاة. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa nyoyo kuingiwa na hofu anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, وزيادة الإيمان عند تلاوة القرآن والصلاة والزكاة, na kuzidi kwa iman wanaposoma Qur'ani na wanapotekeleza ibada ya sala na wanapotekeleza ibada ya kutoa zaka. Kullaha fi musamma al-iman, vyote hivi vaingia katika nini? Iman. Vyote vaingia katika iman. Dalili ya pili, qala subhanahu innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kikweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kisha wakawa hawana shaka. Kwa hii ni imani ndani ya nini? Nyoyo zao ambao haina shaka. Kisha wajahadu, sasa nini? Amalul jawarih. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, hawa ambao wameamini ndani ya nyoyo zao na wakatekeleza kwa viungo vyao, Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, hao ndio waumini wa kweli. وثبت في الصحيحين في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Itizame vizuri hadithi. فالإيمان بضع وسبعون شعبة، والبضع من 3 إلى 9. إيمان ni 70 na ni vigezo 70 na bidha ni kutoka kwenye 3 mpaka 9, yani 73 na 4 na 5 mpaka 9. والبيهقي رحمه الله تتبع شعب الإيمان من الكتاب والسنة. الإمام البيهقي رحمه الله amefuatiliza hivi vitagaa vya imani na sehemu hizi za imani katika Quran na Sunna. Wa awsalaha ila 79 shu'ba, akavifikisha mpaka vitagaa au sehemu 79. Wasannafa muallafan sammahu Shu'abul Iman, kaandika kitabu akakiita Shu'abul Iman. Fakulluha dakhilu musamma al-iman 79 shu'ba, vyote viingia katika nini? Iman. A'laha, iliyo juu kabisa, qawlu la ilaha illa Allah, ni kutamka la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na sehemu ya chini ya iman, imatatul adha ani tariqi, kuondoa udhia njiani. Unapoona taka, unapoona kile kitakachowaudhi wanaopita, ukaondoa njiani, ni katika shu'abil iman. Wal haya'u shu'batun min al iman, na haya pia ni sehemu katika iman.
Famathala sallallahu alayhi wasallama bishu'batin qawliyatin wa hiya la ilaha illa Allah. Mtume sallama akapigia mfano wa shu'ba na sehemu katika iman ya matamshi ambayo ni la ilaha illa Allah. Wa shu'batin fi'liya wa hiya imatatu al-adha 'an at-tariq, na shu'ba ya kitendo ambayo ni kuondoa taka na udhia njiani kinachowaudhi watu. Wa shu'batin qalbiyatin wa hiya al-haya, na kuna shu'ba ya moyo nayo ni haya, kwa sababu haya iko ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo hii hadithi iko wazi kuwa kuna vile ambavyo ni vya moyo vyaingia katika iman, na kuna vile ambavyo ni vya vitendo vya viungo vyaingia katika iman. Kadhalika kuna shu'ba ambazo ni za matamshi pia zaingia katika iman. Kwa kuingia matamshi, kuingia vitendo, kuingia na itikadi ya moyo. Fi hadithi Abd Qais fi sahihain annahum ja'u ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, walikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu ya Rasul Allah inna hadha al-hayya min Rabi'ata qad halat bainana wa bainaka kuffaru Mudhar. Bimaana hawezi kufika, kuna hiki kijiji cha Rabia, kuna kufaru wa Mudhar wametuzuia sisi kutokamana na kufika kwako ili kutafuta ilmu. Walasna nakhlusu ilayka illa fi shahri alharam, na hatuwezi sisi kufika kwako isipokuwa katika miezi ya hurum ambayo hakuna vita, ndio tuweza kufika kwako. Famurna bishay'in na'khudhuhu anka wa nad'u ilayhi man wara'ana, tuamrishe jambo kutoka kwako tulichukue tulitendee kazi na tuwalinganie waliokuwa nyuma yetu, wale tuliowaacha pia tutawalingania wafuate. Qala amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba'a. Mtume sallam akawaambia nawaamrisha manne na nawakataza manne. Al-imani billahi wa shahadati an la ilaha illa Allah wa aqada biyadihi hakadha. Akaonyesha al-imanu billah wa shahadati an la ilaha illa Allah, kisha akafunga mkono wake kwa namna alivyoeleza yule aliyepokea ile hadithi. Wa iqami salati wa ita'i zaka, na kusimamisha sala na kutoa zaka. Wa an tuaddu khumusa ma ghanimtum, na mutoe khumusi ya kile mnachokipata katika ghanima. Wa anhaakum 'anid dubbai walhantami wannaqiri walmuzaffati. Kisha Mtume sallam akawakataza kutokamana na haya ambayo ameyaharamisha kwa wao, akataja na mambo manne ambayo ameyaharamisha. Wajhu listidlal fassara al-imana bil a'mali fadalla ala anna al-a'mala dakhilatun fi musamma al-iman. Mtume sallama akafasiri amali hapa, wa iqami as-sala wa ita'i az-zaka wa an tuaddu khums ma ghanimtum, akafasiri hizi amal kwa hii iman, ikawa ni dalili kuwa amal zaingia katika iman. والأدلة على أن الإيمان يزيد وينقص كثيرة أيضا. Na dalili ya kuwa imani yazidi na kupungua pia ni nyingi. Kuna adilla ambazo ni za wazi kuwa al-iman yazidu wa yanqusu, na dalili hizi pia ziko nyingi katika Quran na Sunna. Faminha, miongoni mwa dalili hizo, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Alipokuwa azungumzia aya zinapoteremshwa, wanaposomewa waumini, imani yao huzidi na hufurahia jambo hilo na kusomewa aya za Quran. Kila kukiteremka aya masahaba walikuwa wakifurahia. Qawluhu ta'ala liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili wazidi imani juu ya imani yao. Kwa hiyo hiyo pia ni katika adilla. Kadhalika katika adilla ile dalili tuliyoisoma huku mwanzo, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Hizo ni miongoni mwa adilla ambazo zaonyesha kuwa imanu yazidu wa yanqusu. Walakin almuallif اقتصر على ذكر atharaini. Hapa almusannif rahimahullah hakutaja hizi adilla, ametosheleka kutaja athari mbili, moja tuliisoma katika kikao kilichopita na hii ya pili. Kadhalika lam yadhkur asnaf almurji'a, kadhalika hakutaja aina za murji'a, sababu hawa murji'a pia wamegawanyika. Murji'a wamegawanyika vigawanyo kadhaa ambao tushawahi kuwataja huko nyuma mara nyingi. واكتفى بهذا الأثر أنهم يقولون لا إيمان بلا عمل. نسوا واكتفى بهذا الأثر أنهم يقولون كما ilivyokuja katika athar أن الإيمان إقرار بلا عمل. Murji'a ndio wanavyosema, sio la iman bila amal, sababu aslan wao hawaamrishi amali, wasema kuwa iman ipo hata kama hakuna amal. Kwa hiyo hum yaqulun inna al-imana iqrarun bila amal. Ama ukitaja ahlus sunna, wao ndio wasema hii kauli ya kuwa la imana illa bi'amal wala amal illa biiman. Kisha akataja masala hapa ambayo naomba biidhnillahi taala kesho tutazungumzia masala haya aliyoyataja kabisa, tumalizie kilichobakia katika sharh biidhnillahi taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.